Kuna wakati Ibrahimu aliingiwa na mashaka na Mungu baada ya kuona umri wake umekwenda sana, ana mali nyingi sana, alafu Mungu hajampa mtoto atakayerithi zile mali. Ibrahimu akaingiwa na mashaka. Siku moja Ibrahimu amelala, Bwana akamtokea Ibrahimu katika njozi za usiku akamwambia, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Usiogope, yani najua huna mtoto, najua umri ndo ushakwenda, najua, lakini usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Yani mimi nakukingia aibu yako, alafu mimi ni thawabu yako kubwa, nakupa raha. Kuwa na mimi ni zaidi ya kuwa na mtoto, kuwa na mimi ni zaidi ya kuwa na vyote. Kwa hiyo usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Kuwa na Yesu ni kuwa na vyote, kumpata Yesu ni kupata vyote. Sasa Ibrahimu akiwa katika hali ya mashaka anamwambia Bwana, ni kweli umeniambia nisiogope, wewe ni thawabu yangu kubwa, ni ngao yangu, nakushukuru Bwana, lakini utanipa nini? Umri ndo ishakwenda, nashuka kabrini, utanipa nini? Je, hizi mali atakayerithi ni huyu Eliezeri Msiria Mdameski, huyu ndiye atakayerithi hizi mali? Bwana anamwambia Ibrahimu, anasema hapana, nishasema usiogope, atakayerithi hizo mali sio Eliezeri huyu Mdameski, bali nitakupa mtoto atakayetoka katika viuno vyako, ndiye atakayerithi. Kama uamini, toka nje. Bwana akamtoa nje Ibrahimu, kamwonyesha nyota za mbinguni, kamwambia ukiweza kuzihesabu hizo nyota, ndivyo utakavyoweza kuhesabu na uzao wako, yaani kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Usiogope ndugu, kuna kipindi unaweza ukapita una mashaka na Mungu, lakini usiogope. Ukiwa na Bwana unavyo vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote, hata kama utakosa vingine vyote vya dunia, lakini haifai kuogopa, kwa sababu kuwa na Kristo ni kuwa na raha zote. Kuwa na Kristo ni kuwa na amani zote. Kuwa na Kristo ni kuwa na utoshelevu wote. Yeye ni ngao yetu ya kutukingia aibu, tena yeye ni thawabu yetu kubwa, ni thawabu, ni zawadi kubwa inayotupa raha kuliko vitu vya dunia ambavyo vingeweza kutupa raha. Thawabu yetu kubwa. Ni kweli watoto ni thawabu, lakini Kristo ni thawabu kubwa. Ni kweli mali ni thawabu, lakini kumpata Kristo ni kupata thawabu kubwa. Mimi ni thawabu yako kubwa, usiogope.